Yes, habari za mchana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya mchana leo Ijumaa tarehe 3 mwezi huu hapa wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, mchana huu hapa leo utasikia mengi, utasikia kule nchini Urusi tunaambia vikosi vya Urusi vimeingia kwenye kambi ya Niger inayohifadhi wanajeshi wa Marekani pamoja na Austin. Taarifa hiyo utaipata hapa hapa. Pia tunaambia wanajeshi karibia 150,000 wa Urusi wameuawa katika vita vya Ukraine. Mpenzi mtazamaji, Israeli imesema kwamba mateka wake wengine wamefariki kule Gaza. Taarifa hiyo utaisikia hapa hapa mpenzi mtazamaji. Na pale Kenya tunaambiwa nchi hiyo imepiga marufuku shughuli za baharini katika sehemu ya Lamu kufuatia taharuki ya kimbunga Hidaya ambacho kinatazamiwa kufika muda wowote. Mpenzi mtazamaji, kwa hayo machache, wewe ambatana na mimi uweze kusikia mengi zaidi ambayo nimekuandalia mchana huu hapa leo wa Ijumaa ya tarehe 3 mwezi huu hapa wa 5. Mpenzi mtazamaji, tuanze uchambuzi wetu, tuanze na hii taarifa kutoka Uturuki ambapo tunaambiwa Uturuki imesitisha biashara pamoja na Israeli kutokana na janga la kibinadamu kule Gaza. Uturuki imesitisha biashara yote pamoja na Israeli kutokana na mashambulizi yake huko Gaza, ikitoa mfano wa janga la kibinadamu linalozidi kuongezeka katika ukanda huo. Wizara ya biashara ya Uturuki imesema kuwa hatua hizo zitawekwa hadi Israeli iruhusu mtiririko usioingiliwa na wa kutosha kabisa wa misaada katika Gaza. Biashara kati ya nchi hizo mbili ilikuwa na thamani ya karibia shilingi bilioni dola za Kimarekani bilioni 7 au euro bilioni 5.6 kwa mwaka jana. Waziri wa mambo ya nje wa Israeli alimshutumu rais wa Uturuki Recep Erdogan kwa kuwa ni dikteta. Israeli Katz alisema kwenye X kwamba Bwana Erdogan anapuuza maslahi ya watu wa Uturuki pamoja na wafanyabiashara na kupuuza pia makubaliano ya biashara za kimataifa. Aliongeza kuwa ameiagiza Wizara ya Mambo ya Nje kutafuta njia mbadala za kufanya biashara pamoja na Uturuki kwa kuzingatia uzalishaji wa ndani wa uagizaji kutoka nchi za nje. Katika taarifa, Uturuki imesema kusitisha kwa biashara hiyo kwamba kunahusisha bidhaa zote. Uturuki itatekeleza kwa uthabiti na kwa uthabiti mkubwa hatua hizi mpya hadi pale serikali ya Israeli itakaporuhusu mtiririko usioingiliwa na wa kutosha kabisa kupeleka misaada ya kibinadamu huko Gaza. Mnamo mwaka 1949 Uturuki ilikuwa ni nchi ya kwanza yenye Waislamu wengi kuitambua Israeli, lakini uhusiano umezidi kuwa mbaya katika miongo ya hivi karibuni. Mnamo mwaka wa 2010 Uturuki ilivunja uhusiano wa kidiplomasia na Israeli baada ya wanaharakati 10 wa Uturuki wanaojiunga na mkono wa Palestina kuuawa katika makabiliano pamoja na makomando wa Israeli waliopanda meli inayoaminiwa na inayomilikiwa na Uturuki kujaribu kuvunja kizuizi cha baharini cha Israeli kwenye ukanda wa Gaza. Uhusiano ulirejeshwa mnamo mwaka wa 2016, lakini nchi zote mbili ziliwafukuza wanadiplomasia wakuu miaka miwili baadaye katika mzozo huu anakuambia wa mauaji ya Israeli pamoja na Wapalestina, huku kukiwa na maandamano kwenye mpaka wa Gaza pamoja na Israeli. Bwana Erdogan amezidi kuwa ni mkali katika ukosoaji wake dhidi ya Israeli tangu shambulio baya la Hamasi dhidi ya Israeli tarehe 7 Oktoba mwaka jana. Mnamo Januari alisema mashambulizi ya kijeshi ambayo waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu alianzisha kujibu sio tofauti na yale waliowahi kuyafanya Hitler. Bwana Netanyahu alimjibu Erdogan kwa kusema kwamba Bwana Erdogan ambaye anafanya mauaji halaiki dhidi ya Wakurdi, ambaye anashikilia rekodi ya dunia ya kuwafunga wanahabari wanaopinga utawala wake, ndiye mtu wa mwisho anaweza kutuharibia maadili. Wakati hayo inaendelea, mpenzi mtazamaji, kati ya Israeli pamoja na Uturuki, tunaambiwa Israeli imesema mateka wake anakuambia mwingine amefariki dunia kule Gaza. Serikali ya Israeli imesema mateka mwingine wa taifa hilo anayeshikiliwa na Hamas katika ukanda wa Gaza amefariki. Katika tangazo lake la usiku wa jana kupitia mtandao wa kijamii wa X, Israeli imesema mwili wa mateka huyo bado uko Gaza. Haikueleza muda wala chanzo cha kifo hicho na chanzo hasa cha taarifa.
Taarifa hizo pia haikujulikana. Katika hatua nyingine, waziri wa biashara wa Uturuki Ömer Bolat amesema hawatarejesha uhusiano wa kibiashara na Israeli hadi watakapofikiwa makubaliano ya kudumu ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza pamoja na kuondoa vikwazo vya ufikiwaji wa misaada ya kiutu kwenye eneo la Gaza. Uturuki, kama nilivyokuambia hapo mwanzo, imetangaza kusitisha biashara zote pamoja na Israeli, ikiangazia kuzorota kwa hali ya kiutu huko Gaza. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende katika taarifa nyingine ambapo tunaambiwa vikosi vya Urusi vimeingia kwenye kambi ya Niger inayohifadhi wanajeshi wa Marekani pamoja na Austin. Vikosi vya Urusi vimeingia katika kambi ya anga nchini Niger ambapo wanajeshi wa Marekani bado wamesalia kufuatia uamuzi wa jeshi la Niger kuwatimua nchini humo. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amethibitisha kuwa wanajeshi wa Urusi wameingia katika kambi ya wanahewa, lakini walikuwa katika kambi tofauti. Aliwaambia mkutano wa waandishi wa habari mjini Marekani kwamba haikuwa suala muhimu kwa kuwa hawakuwa na uwezo wa kufikia wanajeshi wa Marekani au vifaa. Kambi ya Airbase 101 ambapo wanajeshi wetu walipo ni kambi ya jeshi la anga ya Niger ambayo iko pamoja na uwanja wa ndege wa kimataifa katika mji mkuu. Warusi wako katika eneo tofauti na hawana ufikiaji wa vikosi vya Marekani au ufikiaji wa vifaa vyetu, alisema afisa mkuu wa ulinzi wa Marekani hapo awali. Aliambia shirika la habari la Reuters kwamba hali sio nzuri, lakini inaweza kudhibitiwa kwa muda mfupi. Uhusiano wa kijeshi na kidiplomasia kati ya Marekani pamoja na Urusi umekuwa wa baridi tangu Urusi ilipoivamia Ukraine. Kabla ya mapinduzi ya Niger mwaka jana, Marekani ilikuwa ni mshirika mkuu wa nchi hiyo pamoja na washirika wengine katika mapambano dhidi ya waasi wa Kiislamu katika eneo hilo. Niger iko katika eneo la Sahel barani Afrika ambalo linachukuliwa kuwa ni kitovu kipya cha kimataifa cha kundi la Islamic State. Baada ya mapinduzi hayo, viongozi wa kijeshi wa Niger wametafuta uhusiano wa karibu na Urusi baada ya kuzorota kwa uhusiano na nchi za Magharibi pamoja na Ufaransa. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yakiwa yanaendelea kule Niger ambapo tunaambiwa wanajeshi wa Urusi wamefika katika nchi hiyo. Sasa tunaambiwa pia wanajeshi wa Urusi takriban 150,000 wameuawa katika vita vya Ukraine. Ufaransa inakadiria kuwa wanajeshi karibia 150,000 wa Urusi wameuawa tangu taifa hilo lilipovamia nchi ya Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Stefani amesema hayo kwenye mahojiano na gazeti la Urusi la Nova Europe yaliyochapishwa hii leo na kuongeza kuwa Paris inakadiria majeruhi kufikia 500,000. Hata hivyo, Urusi haijachapisha taarifa zozote za uharibifu uliotokea katika vita hivyo vilivyoingia mwaka wa tatu sasa. Rais Zelensky wa Ukraine amesema mwezi Februari kwamba wanajeshi karibia 180,000 wa Urusi waliuawa, huku Uingereza ikisema karibia wanajeshi 450,000 wameuawa kwenye vita hivyo. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili. Matangazo haya tunachambua huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na sasa twende kule Ujerumani ambapo tunaambiwa kwamba Ujerumani imeionya Urusi dhidi ya mashambulizi katika mitandao. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Anna ameionya Urusi kwamba itakabiliwa na hatua kali baada ya kuzishutumu idara zake za kijasusi za kijeshi kuwa kupanga mashambulizi ya hali ya juu kabisa katika mitandao. Bakros amewashutumu wadukuzi wa serikali ya Urusi kwa kupanga mashambulizi ya mitandao mwaka uliopita yaliyolenga chama cha kisiasa cha Shoto, yani SPD, kinachoongoza serikali ya mseto nchini Ujerumani. Amesema hilo halivumiliki na halikubaliki na tutakuwa na majibu ya haraka. Uhusiano kati ya nchi hizo mbili za Ulaya tayari uko mashakani na hasa kutokana na hatua ya Ujerumani ya kuisaidia kijeshi Ukraine katika vita vyake dhidi ya Urusi. Mpenzi mtazamaji, wakati hayo yanaendelea kule, twende mpaka China ambapo tunaambiwa roketi ya China imeanza safari kuelekea upande wa mbali wa mwezi. China imezindua uchunguzi wa kukusanya sampuli kutoka sehemu ya mbali wa mwezi katika kile kinachodaiwa kuwa ni wa kwanza ulimwenguni. Roketi inayojiendesha yenyewe iliyokuwa imebeba chombo cha Chang'e 6 anakuambia Kutoka kituo cha uzinduzi cha anga cha Wenchang majira ya saa 1 saa za eneo hilo. Misheni hiyo ya usiku 53 inalenga kuleta karibu kilo 2 za sampuli kutoka kwenye mwezi duniani kwa utafiti. Itajaribu kuzindua upya kutoa upande wa mwezi unaotazama mbali pamoja na dunia. Huu unafafanua kwamba upande wa giza wa mwezi kwa sababu hauonekani kutoka duniani, sio kwa sababu haupati miale ya jua. Wanakuambia ina ganda zito la zamani la kreta nyingi ambazo zimefunikwa kidogo na mtiririko wa lava ya zamani kuliko upande wa karibu. Hii inaweza kufanya iwezekane zaidi kukusanya sampuli ambazo husaidia kutoa mwanga juu ya jinsi mwezi ulivyoundwa. Wanasayansi wana matumaini hayo. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende nchini Kenya ambapo tunaambiwa nchi hiyo ya Kenya imepiga marufuku shughuli za baharini Lamu kufuatia, anakuambia, tahadhari ya kimbunga Hidaya. Wakazi wa kaunti ya Lamu wataruhusiwa kusafiri baharini kuanzia leo hii jioni hadi siku ya Jumanne kufuatia tahadhari ya kimbunga Hidaya. Wavuvi pamoja na abiria wameshauriwa kukatiza safari zao. Wanasema viongozi wa Lamu walikutana kujadili namna ya kuepuka maafa wakati kimbunga Hidaya kikitarajiwa. Salim Samo, kamanda wa polisi katika eneo la Lamu, ametoa wito kwa wakazi kutii maagizo wanayopewa na kwamba suala hili litachukuliwa kwa uzito mkubwa. Wanasema abiria kwa sasa wametakiwa kuvaa majaketi ya kuokoa maisha na pia kutopakia abiria wengi kupita kiasi, kwa sababu kwa sasa bahari itakuwa inashuhudia mawimbi makali pamoja na mvua. Mpenzi mtazamaji, katika hatua nyingine, Rais Ruto amekuambia kwamba amehutubia Wakenya huku kukiwa na shindikizo kutokana na mafuriko makubwa. Rais wa Kenya Ruto anatarajiwa kuhutubia taifa hilo kukiwa na shinikizo kubwa la kutangaza mafuriko makubwa yanayoendelea kuwa janga la taifa. Msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed ambaye alitoa tangazo hilo hakutoa maelezo kuhusu hotuba hiyo ya leo Ijumaa. Lakini Rais Ruto anatarajiwa kuzungumzia mvua kubwa inayoendelea kunyesha ambayo imeua takribani watu 188 tangu Machi na kusababisha mamia kwa maelfu kuyahama makazi yao. Hotuba hiyo inajiri siku moja tu baada ya baraza la mawaziri kuonya kuwa eneo la pwani huenda likakumbwa na kimbunga kiambatanacho na mvua kubwa, mawimbi makubwa pamoja na upepo mkali unaoweza kuathiri shughuli katika bahari ya Hindi. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga ametoa wito kwa rais kutangaza mafuriko hayo kuwa ni janga la kitaifa ili kuandaa njia ya kuungwa mkono na kimataifa. Nchi ya jirani ya Tanzania ambako takribani watu 155 wameuawa katika mafuriko ya maporomoko ya ardhi pia inatarajiwa kuhisi nguvu ya kimbunga Hidaya. Mpenzi mtazamaji, hayo nilikuwa nimekuandalia mchana huo hapo leo, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili. Matangazo haya hapo tulikuwa tunachambua huko na moja kwa moja tulikuwa tunakuletea kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Nikutakie mchana mwema.